Bali katika riwaya nyingine Mtume sallama akazibainisha kabisa hizi letters kaf fa ra, kubainisha kuwa mtakapokuona jitu la maajabu limekuja na madai kama hayo, basi muangalieni katika uso wake, mtaona kama ni yeye Dajjal, mtaona kwamba imeandikwa kafir. Kafir. Mimi si msomi, lakini nitajuaje? Mimi sijaingia madrasa, nitajuaje kusoma? Je, imeandikwa Kiswahili ama Kiingereza? La ilaha illa Allah. Siku hiyo itakuwa inayotembea ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo awe ni msomi, hakubakisha chuo cha Kiislamu ila amesoma. Akiwa ni mtu mbaya atamfuata Dajjal, na ambaye si msomi kama wazee wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapatie husnul khatima. Wazee wetu wengi sana ambao kwamba umri wao ni mwingi na ni mkubwa, ila wao wameshikamana na dini na swala zao, hawakusoma wao. Lau atadhihiri kwa siku ya leo, wallahi swala yao itafanya nini? Itawaongoza wao. Je, una dalili juu ya maneno hayo mazito mwalimu? Naam, nimewaambia habari za Dajjal ni habari za ghaib, hatakani mtu awe atazungumza kwa mfuko wake. Dalili iko wapi? Turudini katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahibati fillah, habari zote hizi zimewekwa wazi na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema litakuwa imeandikwa katika nini uso wake kafir, akasema yaqra'uhu kullu mu'minin katib au ghairu katib. La ilaha illa Allah. Kila mu'min mwenye kuswali swala tano akazichunga swala zake tano, akauchunga na ulimi wake, akaichunga tupu yake, wallahi atapatiwa taufiki. Kila mu'min awe ni katib au ghairu katib, anajua kuandika, anajua kusoma, hajui kusoma, atapatiwa taufiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hiyo ya kumtambua Masihi Dajjal.